Na tuangalie taarifa zaidi kuhusu maandamano ya leo ambapo shughuli za biashara katikati mwa jiji la Nairobi ziliathirika pakubwa. Wafanyabiashara wakifunga biashara zao kuhofia maandamano ya leo ya kulalamikia gharama ya juu ya maisha. Afisi na biashara nyingi zilisalia kufungwa huku usafiri wa umma katikati mwa jiji ukishuhudia idadi ndogo ya wasafiri. Na kama anavyotuarifu Brenda Wanga, chama cha waajiri FKE kinaonya kuwa maandamano haya mara kwa mara yanaathiri pakubwa biashara na uchumi wa nchi.
Mapema mwendo wa asubuhi katikati mwa jiji la Nairobi, huenda ukadhani ni siku ya wikendi au sikukuu. Hakuna shughuli za kawaida jijini, hali ikiwa tulivu. Umati wa watu ambao kwa kawaida hupita pita jijini haukuwepo leo. Maandamano yaliyopangwa kufanyika leo yakisababisha watu wengi kutofika jijini.
Then kufika kazini pia huwezi fanya kazi na ile amani, uko tu na wasiwasi kwa vile tunaona vile mambo inaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Of course si maneno ya kufurahisha.
Athari za maandamano hayo zikishuhudiwa katika maeneo tofauti jijini, kuanzia kwa wenye biashara ndogo ndogo hadi wale wenye biashara zinazowaajiri watu wengi na pia usafiri wa umma. Shughuli leo zilikwama. Katika kituo cha reli jijini Nairobi, magari ya usafiri yalikuwa yameegeshwa bila wateja. Wahudumu wamekuwa wakisubiri safari kuanzia mwendo wa asubuhi, lakini hakuna waliofika.
Saa hii tumeenda trip mbili juu hakuja kuwa na watu asubuhi. Sasa ndio tunafikiria hata saa hizi hata gari tuweke kando juu hakuna watu, ni mafuta tu tunaharibu.
Ukiangalia mafuta, gari inahitaji ijaze mafuta. Kile tutapata, tutashukuru Mungu, hakuna lingine. Matokeo tutakubali.
Wahudumu hawa wa usafiri wanasema licha ya kuwa mgomo wao ulisitishwa, wao pia wanaathirika na hali inayoshuhudiwa.
Siwezi rudi shule, manake niko na experience more than 15 years, na rudi shule kufanya nini? Na kulingana vile hali iko sasa, ile narudi shule wanahitaji pesa, nitarudi shule kufanya nini?
Naambia mtu ni Nyeri ni 450, anakwambia mimi niko na 400 ile alikuwa amezoea kulipa. Tunaomba tu tafadhali waangushe mafuta.
Taswira kama hiyo ikishuhudiwa katika kituo cha mabasi cha Machakos. Kituo hiki ambacho kwa kawaida hujaa wasafiri wanaoelekea maeneo tofauti nchini kilikuwa kimya. Hakuna mabasi yaliyowasili hapa wala kuondoka leo. Mizigo pia haikuwa imechukuliwa, baadhi zikisubiri kusafirishwa hadi maeneo mengine. Wanaoendesha shughuli hii wakisema wamepata hasara kubwa.
Abiria walikuwa wamejua kesho kuna maandamano, kwa hivyo wajaamuka.
Wachuuzi, wauzaji vyakula na wale wa kubeba mizigo wakilazimika kusitisha shughuli zao.
Watu hawajaingia na wenye wako ukiwapea chakula wanasema maybe utalipa siku ingine juu hakuna kazi, hawana pesa.
Huku haya yakijiri, chama cha waajiri FKE kimesema maandamano haya ya mara kwa mara yanaathiri pakubwa mazingira ya biashara haswa katikati mwa jiji. Mkurugenzi mkuu wa FKE Jacqueline Mugo akisema maandamano haya yanaathiri uchumi wa nchi kwa kiasi kikubwa na kuwataka viongozi kufanya mazungumzo ya kutafuta suluhu. Brenda Wanga.